Because we believe I am the boss. I'm the boss. Na kwa hivyo wengine ni lazima wanifuate kwa sababu mimi ndiye ninayesema hapa. Ndugu zangu wapendwa, sakramenti ya ndoa haituelekezi katika hiyo barabara. Ni kama huyu padri ambaye alikuwa amepata upadirisho, na baada ya kupata upadirisho, he was actually to bless a wedding. Na tuambiwa kwamba this newly ordained priest was about to perform his first wedding, and he was very nervous. So he asked his pastor for help. The old Monsignor told him everything he needed to know and then ended with some advice. "Father," he said, "if you get lost and can't think of what to say, quote scripture." Na kwamba ukisahau kila kitu wakati wa ndoa, wewe rudi kwenye maandiko tu, quote scriptures, na utakuwa umejiokoa sana. It's always safe and will never go wrong. So with that, the young priest went off to the church and did a fine job of conducting the wedding. Fanya kazi nzuri wakati wa hiyo ndoa until the very end. Unajua mwisho, kabla ya baraka za mwisho, kuna kuombea bwana harusi ama wanandoa. A solemn blessing for the marriage. At that crucial moment, with the hand outstretched, amenyosha mikono ili aweze kubarikisha hawa ambao wamefunga ndoa. Tunaambiwa kwamba and every eye upon him, he froze. Alijaa ubaridi tu mara moja. He couldn't find his place in the prayer book. Ndio kuna sehemu ambayo unasoma. Sasa yeye alijaribu kutafuta, haoni. Macho ni kama amekuwa kipofu. His mind was blank. He had no idea of what to say. Then he remembered the Monsignor's advice. If you get lost, quote scripture. So he ended the wedding by quoting most solemnly the only verse he could remember. "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Mungu ni mwema na kila wakati. It's very interesting sometimes when you get lost. You may end up telling the whole truth. Mama, Mungu wabariki, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. I'm sure they knew they were wedding. That one I am sure of. They knew it was their wedding day. Could they have made a mistake in wedding each other? Huh? Did you make a mistake to choose the partner that you have as your spouse? In that you need such a prayer. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Would it be telling us something? There's the same way we can also choose this life. Pengine mkinitazama mnasema Mungu msamehe kwa sababu hajui atendalo. Mnatazama mtawa, still you say the same. And yet tunasema kwamba ni katika maisha ya familia, ndugu zangu, tunapata miito mingine, that the only unbreakable bond is between us and God through Jesus. And this is the commitment we made. As much as we are talking about marriage today, lakini tunaona ya kwamba sio tu ndoa, tutazame ndoa tuliyofanya na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo ya kwanza tulipomwahidia kuwa tutaishi katika uaminifu maisha yetu yote, ili mwisho wa yote tuweze kuunganishwa naye katika makao ya uzima milele.
Na ndio basi tunaporudi na kuambiwa kwamba mambo haya yote yatafika mwisho. You know, there were two schools of thought during the time of Jesus. The school of Shammai or Shammai and the school of Hillel. Na Hillel walisema kwamba you can actually write off the marriage. Why were they writing? Kwa nini mtu alipatiwa hati ya talaka? Ni kwa sababu mtu alipatiwa hati ya talaka kumaanisha kwamba sasa wewe una uhuru wa kuweza kuolewa. Bila hati ya talaka, yule mama hangeolewa na mtu, kwa sababu anajulikana ya kwamba ni wa mtu mwingine. Lakini Shammai ndio waliokuja na wazo lile ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo ya kusema kwamba unless mtu ametoka nje ya ndoa. But let us remember that ndoa tunasema imekuwa ndoa wakati gani? Ndoa inakuwa ndoa wakati gani? Leo tunasoma mambo ya ndoa, lakini hata sisi kile ambacho tunakumbushwa ni ndoa ambayo tumefanya na nani? Na Mungu. Tunasema ndoa inakuwa ndoa baada ya kupeana makubaliano yenu bila mtu kulazimishwa. So there is no impediment. Na jambo la pili tunasema kwamba how do we seal the sacrament of marriage? Through consummation. Kama hujui consummation, unione baada ya misa nitakuelezea. But you have that marriage has to be consummated. Watu wametoka hapa ndio jioni wanaambiwa, wale wageni mnaambiwa endeni tafadhali. Mpaka hapo mmenielewa na nashukuru Mungu. Hamjaambiwa tu muende kwa sababu hamngeendelea kukaa pale. So that this marriage can be consummated. Kwa sababu mtu akisema kwamba mimi nataka kuendelea kuwa sister, mimi nataka kuendelea kuwa father, then you've chosen the wrong vocation. Yeah? Unajua hakuna kitu kigumu kama siku hizi kuwa shabiki wa Manchester United. And I'm telling you every other day, sisi ambao tunashabikia Manchester United, we are suffering so much. Hata tukisikia kuna game ni lazima tuishi. Unajua mtu mwenye uishi akichungulia aone kama matokeo ni aje. Ndugu zangu, last weekend ndio nilijua kwamba kweli hata ndoa inaweza kuwa ngumu. Umeolewa na Manchester United, unasikia kwamba unataka kusimama tu na Manchester United mpaka father kwa nyumba. Baada ya kuona Chelsea sasa ni kama imeanza kushinda shida, father siku hizi hata analalia kiti vizuri, anajiuliza mnacheza lini? You know, provocation. Hiyo ndio unaita provocation. That he provokes you kukuambia kile ambacho kinakuudhi. Unajua hata ndoa ni hivyo. Mtu anaweza akakwambia kitu ushindwe, huyu ndiye alinioa ama ni mgeni amekuja kwa hii nyumba. You know? Sasa jana usiku baada ya Arsenal kushinda, amerudi kwangu kuniuliza, Father, mnacheza na nani? You know, hata kama unataka kumwambia, unaangalia vile anakuuliza swali akiangalia upande gani, unajua ni kucheka anacheka. Sasa mtu ambaye anakucheka unaweza mjibu chochote? Na unaamua unless unikumbushe mimi sijui. Unajua siku hizi sifuatilii mpira sana, lakini unajua unafuatilia. Hata kama uko kwako bado unajipata umerudi unaangalia. There is this marriage, watu walikuwa wameoana na baada ya kuishi pamoja ikawa kila wakati mzee anachukua ile marriage certificate anaitazama na anairudisha, na ikawa ni mazoea. Almost every other day the husband has to take the marriage certificate na anaiangalia, baadaye anairudisha. Mama akashindwa, ni kwa nini mzee kila siku akija lazima achukue marriage certificate, na akataka kujua kutoka kwake, bwanangu, ni kwa nini kila wakati ukija ni lazima uangalie hiyo certificate ya